I am delighted once more as I welcome you in this program Utukufu Nyikani, ama utukufu wa Mungu katika jangwa. My names are Reverend Stephen Kathiri Matthew. I minister with the Life Gospel Church, sehemu za Karama, huko Tigania. My contact are 0724 61 610 831. For any communication, unaweza kupiga hiyo simu. Na leo ama siku ya leo nimesikia ndani yangu Roho akinielekeza tukajifundishe kuhusu kupigana na nguvu za giza. Success against the powers of darkness. Success against the powers and forces of darkness. Somebody told us, in a great victory, there is great danger. In a special victory, there is special danger. Wakati Mungu anapotaka kukupatia ushindi mkubwa ama utukufu mkubwa, wakati wa kupatia utukufu ambao Mungu amekuhesabia, wakati wa kupokea hiyo destiny, wakati wa kupokea hatima ambaye Mungu amekuhesabia, there is a great danger. Wakati mambo makubwa umepangiwa in the spiritual realms, wakati umepangiwa mambo makubwa katika ulimwengu wa rohoni, katika ulimwengu wa kawaida, kutakuwa na hatari kubwa ili ikayazuilie yale yamepangwa mbinguni yasiweze kufikia hapa. Every special victory, it has a special danger. Ndio maana maandiko inatuambia wale watashinda. Every time something is about to happen in the physical realms, kunakuwa na great danger, because when the enemy ama spiritual forces ama nguvu za maroho wa maeneo zinapojua kuna mambo mazito, kuna mambo makubwa yanaenda kufikia, they will try to oppose in every way and you must fight. Waisraeli waliambiwa hii safari mnaenda, maadui yaliyo mbele zenu ni wazito, ni wakubwa kuwaliko, lazima kutakuwa na kupigana. Hata wakati walienda katika nchi ambayo walihesabiwa, maadui walikuwa hapo wengi wazito na walio na uwezo kuwaliko. Kwa hivyo ilikuwa lazima wapigane ili wafikie hatima yao, ili wamiliki kile Mungu amewahesabia. Na katika hii vita, kabla ya kwenda kwa vita ili upiganie hatima yako, kuna mambo ama masharti ambayo unafaa uyaelewe. Number one, before you go to any battle, you must first of all Know your enemy. Know your enemy. Lazima ujue unapigana na nani. Number 2, have confidence with your God. Number 3, know your fellowship with the Holy Spirit, ambaye ndiye anatusaidia katika hii vita. Number 4, be prepared. Number 5, have intimacy with God. Be intimate with God. Uwe umeshikamana na Mungu sana. Uwe wakati wote moyo wako unatafuta Mungu kama Daudi. Number 6, know yourself. Lazima ujijue wewe ni nani. Number 7, know the weapon that your enemy is possessing. Number 8, know how to capture your enemy. Pia number 9, know the secret of the war. Number 10, ujue jinsi ya kujitegua katika mitego ya adui. Number 11, know the kingdom of your enemy. And as you prepare to fight your enemy, hapo tumesema know your enemy. Soma pamoja nami katika 2 Corinthians 10. 2 Corinthians 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. Number 4, the weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Number 5, we demolish arguments and every pretension that is set itself up against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedience to Christ. And we will be ready to punish every act of disobedience when your obedience is complete. Before you enter in any warfare, note that your enemy is not the person who is being used by the demons. The powers we fight with are not the physical people that we see, but there are forces and powers. There are demonic forces which are not seen. That is why they are called the powers of darkness. They are not seen. We see their characteristic. As the Spirit of God, we do not see. Kile tunaona ni dalili za Roho wa Mungu. Hata maroho waovu ambao anatupiga hatuwaonangi. Kile tunaonanga ni matokeo yake. Hao maroho wanaweza kuingia ndani ya anybody ili waweze kukuzuilia usipokee kile Mungu amekupangia, usifikie hatima yako. Hao maroho mwaba yako yanaweza kuingia hata kwa baba yako, anaweza kuingia kwa wafalume, yanaweza kuingia to your boss, yanaweza kuingia in anybody who has the ability to overturn your destiny. Hata hao watu yale wanayofanya hata hao hawajui. Ndio Yesu alikuwa anasema, Baba, wale wananiangamiza na kuniua uwasamee Baba, kwa sababu hata hao hawajui kile wanafanya. They are possessed, yani wamekuwa captives. Wao maroho ndiye wanawatumia kunena yale wananena. Ndugu zake Yesu hakuwa anashinda, walikuwa under possession of the demons that you do not see. Mtu akiwa mgonjwa, tukipeleka yeye kwa daktari, yeye mgonjwa apatiwi dawa ya kuangamiza mgonjwa. Daktari anatafuta dawa ya kuangamiza ule ugonjwa uko ndani. Ile shinda na huyu mtu sio yeye, ni ile ugonjwa uko ndani, ni zile virus ziko ndani, ni zile bakteria ziko ndani, ni zile chemichemi za malaria ziko ndani, sio yeye. Kile kiko na shinda ni ile iko ndani, Ile iko na shinda na mtu ni ile roho iko ndani. Kama vile tunaona mgonjwa hata even if you see the patient diarrheaing, yeye sio yeye shinda, ni ile shinda iko ndani. Tunandilo na ile shinda iko ndani. No, your enemy is not that person. Your enemy ni ile roho iko ndani ambayo haionekani imejificha. And when you fight, fight with those demons. Praise the Lord. We must fight with a lot of love. We must be very careful when we are fighting with those powers. That is why tumesema before going, know your enemy. Those are the demonic forces. Regional demons, local demons, territorial demons, who are aware of what God is making out of you. Ambao anajua kile umepangiwa mbinguni. So watatumia system zote so that they oppose you. And as you do so, have confidence to the word of God. Always follow the principles of the word of God. Do not go outside the principles of the word of God. Fight in love. Love that person. Usiwachukie. And as you fight, ever and ever, note very carefully, do not lose your focus at the expense of troubles. Kile umekusudia na kile Mungu amenena na wewe na yale Mungu amekuambia uyatekeleze, usiondoke. Usiondoke katika upendo, usiondoke katika ule mpango ambao unaufanya, usiondoke katika huduma, usiondoke katika kazi, usiondoke kwa ajili ya shinda. Do not lose your focus at the expense of troubles. Hao maroho wanaweza kuingia kwa njia tatu. Wanaweza kuingia through the flesh. When the fight is between the body and the flesh, mawazo yako yanasumbuka, unapigwa vita katika mwili. Unasumbuka, unapigwa vita katika mwili. Unaweza kupigwa na mateso, madeni na magonjwa. Ikifika hapo, don't let your mind to be occupied na yale yanakupiga. Be occupied with the word of revelation. Hao maroho wanaweza kupigana kupitia kwa mind. Mawazo yako yanaingiwa na dhiki. Mawazo yako yanaanza kusumbuka, unasumbuka, unasumbuka. Unaangalia mambo yote yameharibika. God has left me. Things zimesambaratika. Ikifika hapo, seek the direction of what God says about you, not what your mind is saying. Number 3, pia hao maroho yanasuingia in the soul. Wakati unasikia moyo wako una furaha, moyo wako uko down, hayo yote yako ndani, yapeleke kwa mawazo. Yakiingia kwa mawazo, tafuta nini Mungu anaongea. Hapo ndio unaweza kushinda hiyo vita vya maroho. Wakati wa ndugu yetu aliyekuwa anaitwa Isaka, mtoto wa ahadi, tuangalie Genesis 26 kutoka mstari wa 2. Isaka, kulikuwa na mambo Mungu alikuwa amenena ndani wakati kabla Isaka azaliwe. Mwambia mtoto wako atakuwa mtoto wako, mbegu yako. Ile mbegu alikuwa ananena hizo ahadi zote ni Isaka. Isaka was occupied with a lot of victory. Alikuwa amezungukwa na maagano ya Bwana. Isaka alizaliwa Gerari, nchi wa Filisti. Hata baba yake alipokufa alimwacha Isaka Gerari, nchi iliyokuwa inazungukwa na mataifa, katika utawala wa mataifa, sio utawala wa watu wa Roho Mtakatifu.
Ni nchi ya wachawi, ni nchi ya waabudu sanamu, ni nchi ya wasiomjua Mungu. Wanatumikanga na maroho wa shetani nene woi. Kwa sababu mtu ambaye yeyote ni wa kawaida, mtu yeyote wa kawaida, he is prone to the demons. Mtu ambaye hajazwa na Roho Mtakatifu, anybody kama hajazwa na Roho Mtakatifu, amefunguliwa mlango wa kutumika na maroho. Awe ni baba yako, awe ni mama yako, awe ni rafiki yako, awe ni kuhani. Kwa sababu hata makuhani ndio alimuua Yesu. Sio kwa sababu alitaka, ni kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maroho anaweza kuingia kwa anybody. Hata awe mtu mzuri, wataingia kwa yeye. Kwa hivyo hii nchi tunaishi kwa mataifa. Alizaliwa kwa mataifa na baba alimwacha kwa mataifa. Genesis 26. Njaa ndipo ikaingia wakati huo. Hebu tusome mstari wa pili. Wakati Isaka alizaliwa, njaa ikaingia katika nchi ya Gerari. Watu wakaanza kuhama. The Lord appeared to Isaac. The Lord appeared to Isaac and said, do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Do not go down to Egypt. Usichukue hatua yoyote. Usiondoke hapa kwa sababu ya shinda. Usiondoke Egypt. Usiende Egypt kwa sababu ya shinda. Usiende anywhere kwa sababu ya shinda. Kaa mahali nimekwambia ukae. Do not lose your focus because there is trouble. Do not lose your way because there is trouble. Do not move out of here. Kaa vile Mungu atakwambia ukae. Kaa nchi ambayo nitakwambia ukae. Isaka akatii. Hata kama watu wanahama, Isaka alikaa kwa sababu Mungu alimwambia kaa. Usiondoke kwa biashara kwa sababu ya uchawi. Kaa kama Mungu amekwambia kaa. Do not lose your focus. Usilose, usiondoke kwa ministry. Usiondoke kwa kanisa. Usimudhiake mchungaji kwa sababu kuna shinda. Mama, usiondoke kwa bwana wako kwa sababu ya shinda. Usiondoke kwa kazi kwa sababu ya shinda. Do not lose your focus. Wait upon the Lord. Wait upon the Lord. Isaka akakaa, akapata ufunuo, akaanza kuchimba visima. Mungu alimwambia, stay in this land for a while and I will be with you and I will bless you. For to you and your descendants I will give you all these lands and will confirm the oath I told your father Abraham. Hiyo nchi ambayo Mungu anamwambia nitakupea, hiyo ilikuwa na shinda. Haikuwa inampenda, haikuwa inamhurumia, haikuwa inamfavor, lakini alianza kuchimba visima. Akachimba kisima ya kwanza. Baada ya kuchimbua kisima cha kwanza, Wafilisti wakaleta shinda, wakamuinukia. Isaka hakubishana na wao. Alijua baraka yangu haiko kwa kisima, iko ndani ya Baba, iko ndani ya Mungu. Baraka yangu it is not here in this kisima, iko ndani ya Mungu. Hakuna haja kupigana na watu. Watu achukue kisima, hawachukue Mungu wangu. Akawaachia. Akachimba cha pili, pia akaleta shinda. Akaona kama source ya baraka yake ni kisima. He had no argument with them. He did not hate them. He did not quarrel them. Wakati Mungu anataka kupatia ushindi mkubwa, kutakuwa na shinda mingi. Do not fight the physical people. Do not fight the physical men. Do not fight the kings. Seeking God's word. Shinda ambayo iko nayo sio watu wanakupiga, it is the powers of darkness. Hata wao hawajui ni nini inawatumia, hata wao hawajui wanavyofanya.
They are under possession of evil spirit. Wametekwa mawazo, wanatumika na maroho ambao hawaonekani. Akashimba cha tatu. Wakati aliposhimba hiyo kisima ya tatu, alileta shinda. Lakini mwisho alishimba kisima ya mwisho ambaye aliita Rehobothi. Baada ya kushimba hiyo, hapo ndio Mungu alianza kumbariki. Biblia inasema alipanda chakula, alipanda, mtu akaanza kupanuka, akaanza kufanikiwa, akaanza kutajirika, mambo yake akaimarika, akaanza kuonekana mpaka watu, mpaka mfalume akatumana kwake, akamwambia Isaka, unajua kutoka ulipoingia hapa sisi hatuyakudhuru. Na kumbuka alimdhuru, akamwambia ndio, na hatuna shida na wewe, ndio, tumeona Mungu amekubariki, ndio, sasa tunataka tufanye urafiki na wewe, tunataka tufanye hata hodhi na wewe, ili pia usituumize, ili tukae watu kama watu wa jamii moja, tupendane. Tumeona Mungu ako na wewe, tumeona Mungu wako ndiye anabariki. Hivyo saa hii tumeona uko na nguvu kutuliko, uko na nguvu hata kuliko mfalme, umetajirika wakati wa shinda. What is happening? Tunataka kujua siri ya Mungu wako. Isaka akawaambia sina shinda na nyinyi, na nyinyi nyamu ya mniumiza. Alikuwa anajua, alikuwa anamuumiza sio Wafilisti, ni maroho wa nchi hiyo, ni mapepo wa maeneo hayo. Hata wao walikuwa wametekwa mateka. May the Lord deliver your enemies from the evil one. Naomba mwaka huu Mungu akawakomboe wale ambao wametekwa na maroho ovu, maroho wa uchawi, maroho wa chuki, maroho wa uganga, maroho wa uovu. May the God deliver them. Mungu akawakomboa na hawa maroho anawatumia maadui zako, ili wakaone baraka yako, ili wakaweze kuingia kwako, wakatafute njia ya kuungana na Mungu wako. May the Lord deliver your enemies from the powers of the evil one. Hata wao wakapossess. Naomba Mungu mwaka huu na wakati huu kawakomboe watesi wetu kutokana na maroho ambao anawatumia, maroho uongo. They don't know what they are doing. May the Lord deliver them. Mungu akawakomboa Filisti, wakaona mtu wa Mungu Isaka hakuwa na shinda, Mungu amemuinua. Ninashukuru kwa sababu mwishowe Mungu atajifunua. Mwishowe hata kama imeharibika ya kwanza, imeharibika ya pili, imeharibika ya tatu, it doesn't matter. Mwishowe utukufu wa Mungu utafunuliwa. Wakati utukufu wa Mungu ulipofunuliwa, maadui aliingia na kuinama chini yake. Hata wakati wa Yosefu, utukufu wa Mungu ulipofunuliwa, maadui aliingia kuinama chini ya miguu yake. Hata wakati wa Mordekai, utukufu wa Mungu ulipofunuliwa, maadui wote walinama chini wa Wayahudi. Ninashukuru kwa sababu mwishowe utukufu wa Mungu utafunuliwa. Naomba mwaka huu, mwezi huu, wiki hii, siku hii, utukufu wa Mungu afunuliwe kwa wale ambao wako na agano la Bwana. Wherever you are, may the Lord's glory be revealed. Hata kama uko Misri, hata kama uko katika Wagerari, wherever you are, wakakutafute, wakaona utukufu wa Mungu wako. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja, rafiki yangu, hiyo mahali kuna hiyo maeneo fulani, sehemu za Kianjai, kuna mahali kunaitwa Oro. Hiyo mchungaji ni rafiki yangu, alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu akwenda milimani sana kwa ajili ya maombi. Wakati ulipofika, kwa sababu baba yake alikufa, wakati ulipofika kugawanya mashamba, ndugu zake walikuwa wanamchukia sana, walikuwa hawampendi. Nilimwambia ndugu yangu, ndugu zako anashinda, kuna maroho wa kwenu anawatumia, hata wajua anavyofanya. Usiwachukie, endelea kuwapenda. Yeye tu aliendelea kuwapenda. Wakati wa kugawanya mashamba, kuna kamlima kamoja kalikuwa na shamba huko, shamba ya baba yake, ilikuwa tu ni kamlimani. Akasema, akamwambia, kwa sababu unasema wewe ni mtu wa milimani, ni mtu wa maombi, si kama unaamini Mungu wako hivi unasemanga, sienda kwa hiyo kashamba kwa mlimani huko ukiombea huko.
Hata kama hiyo kashamba haikuwa na anything, haikuwa na rutuba yoyote, walimwambia si unasema ni Mungu anapeananga. Kama unaamini Mungu hivi unaombanga, enda kwa hiyo mlima huo ukiombea huko, hata kama ipandi chochote. Mchungaji hakuwa na la kufanya. Aliniuliza tutafanya nini? Nikamwambia kama hivyo amekwambia enda. Akaenda huko mlimani, wengine akachukua mashamba mahali ilikuwa. After 1 month, watu wa Safaricom wakiwa wanatafuta mahali pa kujenga ile mnara yao, walizunguka wakapata hapo mkamlima. Kwa hiyo kashamba hiyo ndugu yetu mchungaji rafiki yangu, hapo ndio ilikuwa maeneo nzuri, ilikuwa inafaa sana kwa ajili ya kujenga hiyo mnara yao. Wakamtembelea, wakapiga bei ndugu yetu, hiyo kashamba yake ya mlima walimnunulia at 3.5 million. Na hizo sio nyakati ya sai, ni wakati wa zamani, wakati shilingi ilikuwa na pesa, wakati wa Kibaki 3.5 million. Ndugu yangu alitajirika, alienda akanunua mashamba, alianza biashara, alijenga kanisa, maisha yake ilibadilika. Do not lose your focus at the expense of troubles. Wakati Mungu amekuandalia mambo mazito katika ulimwengu wa rohoni, hapo ulimwengu wa kawaida kutaumana sana. When there is special glory in the physical realm, in the special realm, in the physical realm, kutakuwa na shida kubwa. Do not focus at your troubles. At the end of the day, the glory of God will be revealed. Hakuna wakati glory ya ndui itakuwa ndiyo itakuwa mwisho. Mungu wetu ni Alfa na Omega. Kila alisema mwanzo ndicho atafanya na wewe. At the end of the day, ni yeye atatimiza mapenzi yake. Mapenzi ya ndui hakuna siku atafanikiwa. Only if you fight well. Only if you put your focus. Only if you don't focus at your troubles. I feel in the spirit kuomba na mtu ambaye katika ulimwengu wa kawaida amepitia changamoto. Yu mtu ambaye ulimwengu wa kawaida ni njoto, mambo yote yamekazana, yameharibika. Katika ulimwengu wa rohoni things are okay. Katika ulimwengu wa rohoni mambo ni sawa. I feel to pray with you for God's grace to sustain you, for God's grace to give you patience, for God's spirit to guide you on what to do, so that you in this battle. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wangu ambao wakati huu Baba wameisikia neno lako na wako na mwito wako na wako na mbegu yako. Sina shaka kwa ajili ya kile wamebeba, kwa ajili ya kile umewapangia, kwa ajili ya maagano yako na wao. Maroho wa ulimwengu huu, maroho wa maeneo ya kwao, they are not for them, they are in fire. Wamewekwa ndani ya aibu, wako chini ya mateso, wako chini ya uchungu, wako chini ya aibu. Hata sahi hawana mbele, hawana nyuma. May God's grace give them victory. May God's Spirit give them direction. May God's Spirit guide your people. May the Spirit comfort your own. May you reveal your glory in the time of adversity. At this time of pain, may you give comfort to your people. May you reveal the streams of living waters. May you reveal your glory today. May your glory be revealed at this time of trouble, for you are our present help. Make known the riches of your glory in this situation. I pray today, Every kind of attack ambayo imeattack flesh, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa ya cancer, iwe ni magonjwa ya blood pressure, iwe ni magonjwa ambayo haina dawa ama iwe iko na dawa, I call upon the healing of God to be upon your people. The doctors have treated, but may the Lord command your healing. May the spirit of healing flow over every sickness. May the grace of deliverance appear over every body who is possessed by the powers of darkness, by the evil spirit. May they be delivered. May the spirit of goodness, may the spirit of God, may you be over all your people. May your people be filled with the Holy Spirit for your name's sake. May the Spirit of God guide your own, teach your own, empower your own. May you be the lamp and the light to our feet. For in Christ I pray. May Lord bless you. May the Lord be upon you. May the Lord be your portion. My name is Stephen Kathiri Imathiu. I minister in Life Gospel Church, Karama. God bless you.